Eyo, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida, kipindi changu Real Life Interview Street Challenge, kama kawa napiga kwenye michakato ndani ya interview mazee, kama unavyonicheki hapa kutoka Upendo Records Media na kuipaisha. Bado niko kwenye street ya Kakuma 3. Mtajua ni place gani ambao niko kwenye mshua fulani hivi na analeta mambo mapya, majacket manini, yaani ukitaka zile madrips ambao vijana wanapenda kuvaa ni hapa hapa. Siwezi ongea mengi, hebu tuingie ndani niwaoneshe ni mahali gani na tajieleza mawili matatu. Yes sir, kama nilivyokuambia niko kwenye mshua wangu hapa, naona ko busy hapa na make sure mambo yanakuwa safi kwa wale ambao mnatuwatch, kwa wale ambao mnataka madrips za wa boys za mabibi, unaona. Oya, mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh sana.
Uko sawa?
Poa sana Khalifa.
Hebu kwanza before tuanze, kwanza ambie kwanza pale jina lako nani?
Ya, naitwa Yaya. Kwa wingi ya watu ndo wananiita hiyo jina, ila jina langu la kweli naitwa Musa Omi.
Okay. Ya, kama unavyosikia inajulikana kama Yaya. Yaya, tumeona umetuletea hapa vitu vipi hapa ndani ya Kakuma Tree. Please, hebu tungependa uweze kuambia watu mbona kwanza umeweza kuleta mambo kama hii hapa ndani ya Kakuma Tree?
Unajua, kabla hujafanya kitu lazima ufanye kitukio kama cha kuanzishia vijana wetu maisha, kama ile ya kuwarahisishia pia simple look.
Ndio. Ndio. Ya.
Ya vijana sana nimewaona wanapenda kudrip, but drip zao zilikuwa naona wanalia sana, wanasema bei ni kali, sijui nini.
Ndio.
Mimi nikaona wacha niwe kama mzalendo wa vijana wangu.
So hapa kwako ni yani bei ni bei nafuu.
Yaani nakwambia hapa bei nafuu kabisa, fresh. Yaani ukikuja hapa yani unapata tu yako wewe jacket unapata kwa bei rahisi, suruali bei rahisi, vipochi bei rahisi, kila kitu bei rahisi.
Ndio. Ndio. Okay, tukipenda tena kujua tena mbona kwanza, hebu kwanza Yaya, tuambie kwanza kitu kama hiki, drip kama hii.
Ya, kama ukiona hiyo, kama wewe MC wangu Khalifa, ndeza nikakupata bure hiyo kwa sababu ya promo yako, maana tunakuelewa kijana wetu.
Ah, sawa sawa. Okay, kuna ule ambao anataka kununua sasa, nataka drip kama hii hapa unaona.
Ya, hii hapa ukicheki mimi naiuza kiuzanendo sana, nauza kama kwa shilingi 1000.
Ndio. 1000.
Yaani faida yangu hapo ndeza nikalia tu 1000, yani 100.
100 ya.
Lakini kwa watu wengine unapata wanakuanzia kwa 1300, 1400, lakini mimi nakufanyia kwa 1000, bei ya mwisho kabisa.
Ndio. Bei ya mwisho. Ya, kama unavyosikia una make sure umekuja hapa ndani.
Yes.
Umesema hii mahali kunaitwa nani kwanza? Hii mahali.
Hapa hii mahali inaitwa Obago.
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 Ya, karibu na junction ya mapikipiki hapa ndani ya Kakuma Tree Street.
Ya.
Ukifika uliza tu Obago ni wapi.
Bei rahisi kabisa.
Alafu kuna mabebi ambao wanataka madrip nzuri nzuri. Sijui umezileta.
Zimejaa sana, drip ziko nyingi sana. Ukiangalia kule vile kuna drip.
Drip nzuri kama hizi.
Drip nzuri kama zile za mabebi. Ziko nyingi kabisa, ziko nyingi. Ziko mingi kabisa. So hata ukicheki hapo utapata mabebi wana drip vizuri.
Okay, tuambie kwanza hizi kama ngapi baby ambao anatuangalia pale?
Ya, kama hii baby mwenye anatuangalia on the life there.
Yeah.
So ukiona hapa unaweza ukatoa kama hata shilingi yako 1800. Pesa ndogo sana, wengine wanauza 2000.
Peke yake. Lakini kwa Yaya hapa ni 1800.
Yeah, 800. So ukikuja hapa kwa jumper, jumper na kuuzia wengine wanauza kwa shilingi 3500.
Kama kawaida, ha? Lazima waione pale kwa kamera.
Ya, lakini mimi nawarahisishia pia.
Jumper kali, unaona? Jumper kali vijana. Jumper kali. Unaonaje hii jumper?
Ya, yenyewe na lebo yake ya kishua.
Ya, unaona? Ye jumper ambayo ukivaa unaonekana mtu kutoka United States of America bwana.
Mimi naiuza tu shilingi 3000. Vijana wangu, kazi rahisi.
3000 peke yake. Ukienda pesa nyingine ni 5000, lakini hapa kwa Obago wanakuambia ni 3000 peke yake.
Yes. 3000 Obago.
Peke yake. Peke yake.
Obago for life.
Aha.
Obago for everything. So Obago nasushia vijana wetu luku.
Aha.
So nawasihi sana, tafadhali karibuni. Tunawaomba. I think so ni hivyo tu.
Ndio.
Kila kitu mali ni safi hapa.
Alafu kuna ingine tena hapa. Kuna ingine hapa, oya.
Umeona hiyo kali hiyo?
Hebu tuambie kwanza jamani. Leo unatuletea vitu vipya vipya. Please kama unatucheki make sure umeanza ku like, ku comment, ku subscribe, make sure. Please, alafu jua ni location gani? Tuko Obago hapa ndani ya street Kakuma 3. Oya, tuambie kwanza hii kitu kama hii inanunuliwa ngapi?
Yes. Ya, kitu kama hii bei kama ile tu, mimi narahisishia vijana wangu.
Ndio.
Hata mwisho yake ukinipa 9 haina shida, unaweza nipea hata 1900 nakupa tu nguo. Vijana wangu dripini, nawawekea tu kitu ya kudrip.
Kama kawaida bei rahisi. Vijana tung'are bwana, inabidi tung'are sasa, au sio?
Yeah. Yeah.
Inabidi tung'are ng'are kwanza.
Ukipata kwa mashati hapa za vijana wazee, ya wazee,
Aha, t-shirt. Ndio. Aha, t-shirt nzuri sana ambayo iko laini.
ya ni mafuta kabisa Obago.
T-shirt ambayo iko laini hapa kwa Obago. Pesa ngapi jameni?
Ya, hii inatoka kwa shilingi 1100.
1100 peke yake. Mali ingine hii ni 2000, elfu tatu.
Pesa ndogo. Ya, 3000, ya.
Ya, lakini hapa kwa Obago nakuuzia kwa bei rahisi.
Bei nafuu kabisa.
Ya, 1100 unatoka na chako tu.
Hapa yani mtoto mdogo Awe maskini awe tajiri, hapa anapata kitu cha kuvaa, hatoki bure.
Aha. Ndio.
Yeah.
Okay, ningependa kwanza kujua kitu kingine kwanza. Aha, unapatikana wapi sasa? Waambie watu kwenye mtandaoni pale, mradi wakiweza kukuona hapa uweze kuingilia pale mtandaoni, waweze kuchati mbili tatu.
Yeah, kwa mtandao kwanza utanipata niko kwenye TikTok, niko kwenye WhatsApp, niko na kwenye Instagram.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ukitaka kunipata kwa Instagram utanipata kwa jina ya Musa Omi. Ukitaka yani zote utazipata tu kwa jina hiyo hiyo moja, lakini kwa WhatsApp nitakupa namba yangu 07 06 00 4784.
Yeah. Nakubali sana.
07 06 00 47 84.
Aha. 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 Watoto wazuri na make sure umechukua namba hiyo.
Tafadhali sijali.
Hapo ndio kunapatikana maluku safi safi. Hebu sema kitu cha mwisho pale kwa watu ambao wanatuangalia, wanaangalia media yetu Upendo Records Media.
Ya, kwa watu ambao wanatuangalia, mimi kwanza napenda kampuni ya Record ya Music, nawapenda na nawasupport sana.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Ni watu ambao wanatufikishia maisha yetu pia inakuwa mbele.
Yeah.
Na pia tena hatuwezi tukawasahau nyinyi watu wetu kama mafans.
Mhm. Yeah.
Tunawaomba tafadhalini, karibuni kwenye Obago Shop.
Mhm.
Sio Obago peke yake, ila kuna maduka mengine pia zenye mnaweza mkafika pia, kitu ambacho mnakosa huko mtakipata Obago.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ila mimi nafanya kitu cha kufanya maskini pia naye avae vizuri.
Ndio, yeah. Nafurahi kusikia hivyo.
Asanteni sana.
Alafu kumbuka nilikuwa na Yaya, anajulikana kama Yaya manzee. Kumbuka ushapatiwa hata namba pale, si ndio? So make sure ume like, ume subscribe, ume share kwenye fan page zetu, YouTube Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media. Asante, tupatane kwenye kipindi kinachofuata. Alafu usikose kukuja hapa kwenye Obago ndani ya street Kakuma 3.
Obago,
Tupatane.
au sio?